Chukua Biblia yako, daftari yako, kalamu yako na karatasi yako, ufuatane na mimi kwa karibu, maana nitakwenda kwa haraka kwa sababu ya muda. Nitakwenda kwa haraka kwa sababu ya muda. Nitakwenda kwa haraka sana. Mungu ni halisi. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja kwa simu, mzee wangu mmoja, rafiki sana, ndugu sasa. Aliniuliza swali, ilikuwa ni majira ya usiku. Aliniambia, kati ya hivi vitu viwili, Mungu ni kipi? Mungu ni kipi? Akaniuliza, kati ya kweli na haki, Mungu ni kipi? Kati ya kweli na haki, katika hayo maneno mawili, kweli na neno haki, Mungu ni kipi? Aliponiuliza hivyo, haraka Roho Mtakatifu akaniambia, Yesu anasema yeye ni nani? Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Nikamwambia mzee, Mungu ni kweli. Nikamwambia Mungu ni kweli. Akaniuliza kweli maana yake nini? Kweli maana yake nini? Roho Mtakatifu akaniambia kweli ni uhalisia. Nikamwambia mzee, kweli ni uhalisia. Akaniambia basi Mungu ni halisi. Sasa saa naongea naye saa hiyo na saa hiyo namsikiliza Roho Mtakatifu. Akasema Mungu ni halisi. Mungu ni kweli. Alipomaliza kuongea hayo nikabaki na tafakari. Bwana akaniambia watu wangu wengi hawajui hilo. Hawajui kama mimi ni kweli. Maana yake ni kwamba hawajui kama mimi ni uhalisia, kwa sababu hawajawahi kushuhudia huo uhalisia wangu katika nini? Katika maisha yao. Bwana akaniambia mna idadi kubwa sana ya Wakristo duniani, lakini wanaonijua ni wachache sana. Wachache sana. Na kwa sababu ya uchache wa Wakristo wengi kutokumjua Yesu au kutokumjua Mungu, inakuwa kazi kweli kweli Mungu kufahamika kwa watu wake. Hata tunapojaribu kuwafahamisha Mungu ni nani, ana nini, anaweza akafanya nini, hata tunapojaribu kuwaonesha, bado inakuwa ngumu watu kufanya nini? Kuelewa na kuona. Inakuwa ngumu sana. Sasa Mungu ni uhalisia kwa maana ya kweli, kwa maana ya kwamba chochote unachokijua kuhusu Mungu ama ulichowahi kusikia kuhusu Mungu ni kweli. Bwana Yesu atusaidie. Chochote ulichowahi kusikia, ulichowahi, I don't know niseme nini. Mtu mmoja anaweza kusema, ulisikia jambo gani baya kuhusu Mungu? Ulisikia jambo gani baya kuhusu Mungu? Ambayo ulishagawahi kusikia jambo baya kuhusu Mungu? Nani amewahi kusikia jambo baya kuhusu Mungu? Msijifanye kwamba hamjawahi kusikia, najua mmeshawahi kusikia. Watu wakimsema Mungu vibaya, sio?
Ni kweli. Ni nini? Ni kweli, kwa sababu hapo ndipo walipoishia. Na neno linasema yeye ni yote au yeye ni mambo yote katika nini? Si unanielewa sasa? Ndio maana leo kuna watu wanaua watu eti kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Na kwao hiyo ni nini? Ni kweli. Hello. Sasa Wakristo tunapaswa kujua ya kwamba Mungu ni kweli. Hapo ulipoinamisha kichwa chako, uombe maombi haya, mwambie Bwana, kuanzia sasa ninachagua kujua na kufahamu ya kwamba wewe ni kweli. Omba. Omba maombi haya. Omba maombi haya. Asante Bwana, maana wewe ndiye kweli. Wewe ni uhalisia. Wewe ni kweli. Wewe ni kweli. Wewe ni kweli. Unajua yote ni kweli. Unaweza yote ni kweli. Una vitu vyote ni kweli. Ni mtakatifu ni kweli. Unaweza ni kweli. Umeumba vinavyoonekana na visivyoonekana ni kweli. Maana wewe ndiye kweli. Wewe ni kweli. Wewe ni kweli. Wewe ni kweli. Asante Bwana. Amen. Ukishamaliza maombi hayo, ni kuomba urejee katika Biblia yako. Alafu ufungue kitabu cha Warumi ile sura ya 14. Ufungue kitabu cha Warumi ile sura ya 14. Tukakutane mstari wa 17. Alhamis nilikuwa nikifundisha somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, jinsi ya kutembea au jinsi ya kuishi katika ufalme. Na baada ya kujifunza juu ya imani kama hatua ya kwanza ili uweze kutembea na kuishi katika ufalme wa Mungu. Imani ilikuwa ni hatua yetu ya kwanza, lazima uamini, maana ndiyo chanzo. Alhamisi nikakupeleka hatua ya ngapi? Ya pili, ambayo nilisema nini? Haki. Nikasema ili utembee na kuishi katika ukweli au kweli au uhalisia wa ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ambao ni kweli upo na ambao ni kweli wewe uko ndani yake na ni raia ndani ya huo ufalme. Wewe ni mtoto ndani ya huo ufalme. Wewe ni mwana ndani ya huo ufalme, na maandiko yanasema si kama ni mwana basi mrithi, mrithi pamoja na Kristo wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo wa huo ufalme. Sasa tazama jinsi gani unamfahamu Yesu, unamjua Yesu kwa upana gani, kwa ukubwa gani, kwa uweza gani, kwa mambo gani, na kuhakikishia chochote unachokijua kuhusu Yesu na mamlaka yake na uwezo wake na nguvu zake ni kweli. Na kama ni kweli kuhusu Yesu, basi ni kweli vivyo hivyo kuhusu nani? Ni kweli vivyo hivyo kuhusu nani? Kuhusu wewe. Sasa nimekuwa ngumu kutoa majibu eh? Imekuwa ngumu kuleta majibu hayo kwa sababu bado kuna utofauti mkubwa kati ya wewe na nani? Kati ya wewe na nani? Come on, hivi naongea na kanisa leo hapa.
Inaonekana kanisa liko nyumbani, waliokuja ndani wageni watu. Haleluya. Maandiko yanasema na kama tu wana basi tu warithi. Warithi pamoja na nani? Na Kristo.
Amen.
Maana yake yale aliyoyarithi na sisi tumefanya nini?
Tumeyarithi.
Vile alivyo na sisi ndivyo tulivyo. Yote haya ninayokuambia yako katika neno. Haleluya.
Amen.
Sasa acha kuishi katika Ukristo kama mtu unayeishi kwenye imani fulani ya nadharia. Acha kufanya Ukristo kuwa imani ya nadharia. Kwa sababu kama ungeufanya Ukristo kuwa imani halisi, na kwambia ungekuwa ulishaona matokeo yake. Kwa nini? Kwa sababu imani pasipo matendo imekufa. Maana yake lolote unaloliamini linawezekana kutendeka au kudhihirika. Kwa hiyo kama Ukristo kwako ukiwa ni imani ya kweli, basi udhihirisho wa Ukristo kwako ni maisha ya kawaida. Lakini shida ni kwamba Ukristo ni imani ya kurithi ambayo haina uhalisia kwenye maisha ya Wakristo walio wengi. Na ndio maana hata uhalisia wa Mungu kwenye maisha ya Wakristo walio wengi haupo. Okay, ninaposema uhalisia wa Mungu nina maana ya zile asili za kimungu, asili ya uungu. Sina maana ya matendo mema. Nikisema tabia za kimungu sio matendo mema. Nilishawaambia hata shetani anaweza akatenda. Maandiko yanasema shetani hujibadilisha na kuwa kama malaika wa nini? Sasa kama yeye ambaye wewe unaamini yeye ni giza anaweza akawa nuru, unadhani ni kitu gani hawezi kufanya hicho chema? Unaelewana sasa? Kwa hiyo ninapozungumzia tabia za kimungu, asili ya Mungu, ninakwenda zaidi ya kutenda, ninakwenda kwanza kwenye uhalisia. Uhalisia wa Mungu, uungu katika mtu aliyeamini, weza wa uungu, weza wa kimungu, mamlaka ya kimungu katika mtu aliyefanya nini?
Aliamini.
Aliyeamini.
Amen.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu ambao tuko ndani yake ni halisia. Sema ni halisia.
Halisia.
Sema ni kweli.
Kweli.
Natamani akili yako ilipokee hilo mara moja na itoke kwenye dhana potofu ya dini. Ya dini. Ukristo ni dini, dini ni dini yetu ni dini. Ukristo ukiwa dini unachafua maana halisi. Maana halisi ya uhalisia wa Ukristo. Kwa maana hata Yesu mwenyewe hakuwa Mkristo. Haleluya.
Amen.
Wangapi mnajua kwamba Yesu hakuwa Mkristo?
Amen.
Nyosha mkono wako. Nyosha mkono kama unajua Yesu hakuwa Mkristo. Wale ambao mnaamini Yesu alikuwa ni Mkristo, nyosheni mkono. Yesu alikuwa Mkristo eh? Hakuwa Mkristo. Bali yeye ni Kristo.
Amen.
Sasa nikisema tulichambua hilo neno Kristo. Sasa nitakueleza tu kwa nini ni makosa sana kuchukulia Ukristo kama dini na wewe kuelewa na kuendelea kuishi kama mtu wa dini ya Kikristo. No, Ukristo sio dini. Maana hata Yesu mwenyewe hakuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu alituletea ufalme. Sawa?
Amen.
Alituletea ufalme na maisha katika huo ufalme, ili tuishi katika huo ufalme kwa mamlaka ya kifalme, kwa tabia za kifalme, kwa uwezo wa kifalme.
Kwa nguvu za kifalme. Na ndiyo maana alipofika alianza kuzifukuza na kuziondoa falme zingine zote katika ulimwengu wa roho, ili kwamba ufalme wake uweze kutawala. Na ishara ya kwanza ya kuonesha Yesu amekuja kuleta ufalme ulikuwa katika kuzifukuza nguvu zisizoonekana lakini zipo. Mapepo hayaonekani kwa macho ya nyama lakini yapo. Na alipokuwa akiyafukuza, watu wakasema mambo mengi sana kuhusu Yesu, lakini akawaambia, sikilizeni enyi wanadamu, ikiwa mimi ninatoa pepo kwa mkuu wa mapepo Beelzebuli, je, wana wenu wafanya hivyo kwa namna gani? Akasema, lakini ikiwa ninatoa pepo kwa mkono wa Mungu, basi jueni ya kwamba nini? Jueni ya kwamba nini? Jueni ya kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
Amen.
Kwa hiyo ishara ya ufalme wa Mungu kuajilia ilikuwa ni pale ambapo uliweza wenyewe kuondoa falme zingine ndani ya maisha ya nani? Ndani ya maisha ya watu.
Amen.
Na huo ndio uhalisia wa ufalme wa Mungu. Unapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu, ni lazima pawe na uhalisia wa namna hiyo unaofanana hivyo, ambapo hapana ufalme mwingine wowote tena utakaokaa juu ya maisha yako. Sio kama unaelewa.
Amen.
Nashangaa makanisa ya leo yamejaa wachawi. Wamejaa makanisani. Unajua ni kwa nini wachawi wamejaa makanisani? Ni kwa sababu uhalisia wa ufalme wa Mungu haupo katika nini? Katika kanisa. Na ndio maana falme zingine zinaweza zikaingia makanisani na kuweka makao na kufanya ushirika. Tunaelewana sasa? Kuna michungaji ni michawi, mizee ya kanisa michawi, mashemasi wachawi, maaskofu wachawi, na hilo linaitwa kanisa. Sikia, uhalisia wa Mungu ukiwepo, watu wa Mungu hawatotegemea mamlaka nyingine yoyote isipokuwa ya ufalme,
Amen.
na hawatojivunia mamlaka nyingine yoyote isipokuwa ya nini? Ya ufalme.
Amen.
Na watajifunza sana kuzijua siri za ufalme, kama vile ilivyo kuzijua siri za kichawi. Hivi mnaelewa kama uchawi ni siri?
Amen.
Yaani kama wachawi tu wanaweza wakawa na siri. Na ndio kwa nini uwaze ya kwamba ufalme wa Mungu hauna siri? Kwa nini ufikirie ya kwamba ufalme wa Mungu unaweza ukawa rahisi? Unaweza tu ukawa wazi kwa kila mtu. Kwa nini? Kwa nini ufikiri hivyo? Uchawi ni siri kiasi kwamba hakuna serikali yoyote duniani inayoamini katika uchawi. Ukamkamata mtu anawanga kwako leo ukampeleka polisi, kesi imeisha. Wanakuambia tuamini katika nini? Katika mambo haya. Serikali haiamini katika nini? Unajua kwa nini haiamini katika uchawi? Kwa sababu ni siri. Imeficha, uchawi umeficha ushahidi wake. Na mambo unayoyapeleka katika serikali yashughulikia yanahitaji ushahidi. Unaenda polisi, amenirogea mtoto wangu, toa ushahidi. Toa ushahidi wa mtoto wako kurogwa. Utapeleka nini? Eti utapeleka nini? Mkia wa ng'ombe? Eh? Utapeleka nini? Utapeleka udongo alafu uambie alichukua huu udongo ni nyayo za mwanangu. Ndio utafanya hivyo? Utapeleka ushahidi gani? Hakuna ushahidi. Sasa Kristo akaleta ufalme ambao, oh my Lord, my God, kazi yake Ni kufuta hizo falme ambazo serikali za dunia zimesema hizi hatujihusishi nazo kwa sababu hatuna jinsi ya kuziwekea ushahidi. Lakini eti watu wa Yesu hao walio wa Kristo, hao hao tena ndio wametekwa na hizo falme, wamekandamizwa na hizo falme, wameshikwa na hizo falme, wanapelekeshwa na hizo falme, wanateswa na hizo falme, na wakati wako ndani ya nini? Ya ufalme. Ukisoma Jesus is Lord. Sema Yesu ni Bwana. Ukisoma ile Wagalatia sura ya 4, nimekwambia tutakwenda kule kwenye kitabu kile cha Warumi 14:17. Ukisoma ile Wagalatia sura ya 4, ukisoma ule mstari wa kwanza, sikiliza ninavyosema. Nasema hivi: lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Umesikia haya maandiko? Hapo nimekusomea Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tulipelekeshwa na kawaida za ulimwengu, yani tulikuwa watumwa katika mifumo hiyo ya kichawi, ya kijinga, ya hovyo. Na ndio maana ni hatari sana wachawi kuendelea kuwa na ngome makanisani. Unajua leo hii kuna wachawi, kuna makanisa ambayo wachawi wanaenda kufanyia vikao ndani yake. Unajua hivyo? Yaani wanakutana wachawi, unakuta kanisa moja lina wachawi 20. Sasa wakitaka kufanya mkutano wa wachawi wataenda kufanyia wapi? So watakutana kwenye hilo kanisa. Kwa sababu ni la kwao. Ni la kwao. Wako humo na wengine ni viongozi na wengine. Kwa hiyo wakikutana kwa mikutano usiku watakutania wapi? Kanisa. Sikiliza. Ukisha kuwa katika ufalme wa Mungu, mambo hayo inatakiwa kuwa basi. Tunaelewana sasa? Basi, sema basi. Hautakiwi kuwa mchawi, hautakiwi kunyanyaswa na wachawi wala kuonewa na wachawi. Ni lazima ujikite katika kuujua ufalme wa Mungu na siri zake na nguvu zake na kazi zake na uwezo wake.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na asikudanganye mtu ya kwamba ufalme wa Mungu hauna siri. Sikiliza, hakuna siri kubwa kama siri ya ufalme. Tunaelewana sasa? Huwa ninawaambia kila wakati, Mungu mwenyewe anasema katika neno lake, mahali anapoketi yeye panaitwa mahali gani?
Basi.
Mahali pasiri. Alafu unamwabudu Mungu aliyeko sirini. Si kama unaelewa. Hakuna jinsi unaweza ukamwabudu Mungu aliyeko sirini na wakati wewe hauko hapo. Ni lazima uingie sirini kumwabudu aliyeko wapi? Aliyeko sirini. Ni lazima uingie sirini kumjua aliyeko wapi? Aliyeko sirini. Na Mambo haya mataifa na wengine ambao mnawaita Wakristo kama ninyi, na kati wao si Wakristo, ni wachawi na washenzi walioko makanisani, hawataki mjue. Kwa mfano hapo unaweza ukasikia niko naongea lugha ngumu ngumu sana, sio? Na kueleza tu siri, siri. Kuna akili ya mtu iko inauliza mchungaji yuko anaongea vitu gani hapa? Yuko na sababu ni lugha haujazizoea kusikia wapi? Kanisani. Haujazoea kanisani kusikia Mungu, unaambiwa Mungu ni siri. Hujazoea kusikia unaambiwa Mungu anaishi katika siri. Lazima umtafute Mungu sirini. Utakacho sio siri ni ipi? Hiyo siri nakwambia ni kama mfano wa siri za wachawi. Mnanielewa? Acheni kuwa na Mungu mwepesi. The ideology God, Mungu wa dhana, Mungu wa nadharia, Mungu wa upepo unaopita kwenye akili tu. No. Mungu ni halisia. Unatembea na tumitandio twako eti naona Mungu, kumbe mabua tu. Ngano nini wanavitaji vile pumba. Pumba tu. Wachawi wa kuangalia wanasema pumba hizo zinapita. Huna lolote unalijua kuhusu Mungu, huna chochote cha sirini kuhusu Mungu, haujawahi kutana na Mungu sirini hata siku moja. Na kama unajishebedua shebedua. That is siku kamjua Mungu vizuri, siku kakutana na Mungu katika siri yake, ndio siku utaishi kwa ujasiri, ndio siku utaishi kwa amani, ndio siku utaishi kwa hakika. Unajua kwa nini bado unaishi maisha ya kubahatisha? Maisha ya kubahatisha. Nikanamwambia mzee wangu mmoja tena, nikamwambia mzee, lazima ifike mahali tuache kuishi maisha ya bahati nasibu. Unajua maisha ya bahati nasibu?
Amen.
Mmezoea kuagana kama usiku mwema, haya tutaonana kesho, Mungu akipenda. Maana hamjui kama mtafanya nini, mtaamka. Hamjui kama mtafanya nini. Ya Mungu ni mengi. Mnajua kuambiana ya Mungu ni mengi, kwa nini msiyajue? Si unaelewa? Hivi ni vilugalugha vya kuwafanya watu kuwa wajinga. Wajinga, mmebaki kuwa wajinga. Jitu limeenda limewangiwa huko usiku, wachawi wamelichukua, asubuhi mnakuta mtu amezidiwa. Tulikuwa naye jana, alikuwa mzima kabisa na tuliagana naye hapa. Hey, jamani, kwa kweli mambo ya Mungu ni mengi. Ni mambo ya Mungu haya. Mtu yuko anaondoka, mnasema mambo ya Mungu ni mengi. Kwa kweli, yani haya maisha kila mtu yani kila mtu akae amejiandaa. Sasa unajiandaaje wewe? Ukawa umejiandaa na wakati ukienda kulala hujui kama utaamka. Unajiandaaje sasa? Hayo maandalizi unafanya ni yapi? Unasikiaga sana hizi lugha. Hasa hasa kama kuna misiba mahali. Yaani story kwa kweli ama kwa kweli kila mtu aisha amejiandaa. Hivi mkioga mnaambiana vile, oga mnamaanisha nini? Huwa mnamaanisha nini? Kwa kweli ya maisha tujiandae tu. Yaani kwa kweli hujui zamu yako ni lini. Cheki huyo. Ameugua funza kichwani. Hizo ni lugha za kuendelea kuwafanya watu kuwa nini? Kwa wajinga. Nilikuwa niko naongea na Pastor Jesse kama wiki mbili zimepita. Nikamwambia Pastor, hakuna mtu wa Mungu aliyekufa kijinga hata mmoja. Soma maandiko yako. Akaniambia, sasa Pastor, kwa nini walikufa? Nikamwambia no, hawakufa, walimaliza kazi wakaondoka.
Akashtuka akasema, ila unataka kusema kweli? Nikamwambia no. Tunaanza na ushahidi wa kwanza, Paulo aliyeandika robo tatu ya Biblia. Mnafikiria yule kifo kilimkuta tu watu wakaanza kusema ya Mungu ni mengi? No. Paulo ameandika katika nyaraka zake. Anasema kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Unaelewa maana yake? Mtu mmoja akaniambia, Pastor, unajua wewe ukifa Mungu hana hasara. Unajua kufa kwako na kuishi kwako kwa Mungu haina tofauti. Nikamwambia najua. Na ndio maana ninawajibika sana kwa maisha yangu ya sasa. Nawajibika sana kujua kusudi kwa nini naishi duniani. Maana Paulo alishatupa siri ya kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Okay, sasa kama kuishi kwangu ni kwa ajili ya Kristo, Kristo amekusudia nimalize nini hapa? Unanielewa sasa? Kwa hiyo nikiwa mzembe naweza nikafa hata kabla ya wakati wa kumaliza. Ndio maana lazima niishi kwa kujua kila wakati na kila nini na kila majira. Sio jitu limerogwa unaenda unasema ni mapenzi ya Mungu. Hakuna kitu kama hiyo. Nikamwambia huyo Paulo anasema amevipiga vita vilivyo vizuri.
Vizuri.
Si unaelewa sasa? Anasema mwendo nimeumaliza na imani nimefanya nini? Nimeilinda. Sasa akishasema hivyo anaendelea kuishi liwe. Eti Paulo akishasema hivyo anaendelea kuishi liwe. Kama mwendo ameumaliza na imani amelinda na anasema amekwisha kuvipiga vita vilivyo vizuri, aishi liwe. Kamaliza. Anajua kabisa sababu ya kuishi imefanya nini? Imeisha. Nao ni muda wa kufanya nini? Wa kuondoka. Hivyo ndivyo mtu wa Mungu aliye katika ufalme anapaswa kuwa. Sio unatembea tu ukijikwaa tayari maumivu yanaanzia hapo na hayo yanakaa nayo wiki mbili amekufa. Aha. Hakuna kitu kama hiyo. Mjinga mmoja tu aamue. Shida kabisa. Kama ni hivyo wewe si mtumwa tena bali u mwana. Mstari wa 7. Na kama u mwana basi umrithi kwa Mungu. Mrithi kwa Mungu unarogwa rogwa. Unawangiwa tu hovyo, mrithi kwa Mungu. Kuna kitu kama hiyo. Sema huu ni mwisho wa maisha haya.
Huu ni mwisho wa maisha haya.
Lazima maisha yangu ya ufalme ninufaike nayo.
Lazima maisha yangu ninufaike nayo.
Huwa ninawaambia hivi, usiponufaika na maisha ya kuwa ndani ya ufalme wa Mungu hapa duniani, wewe ni mjinga na kule mbinguni huna habari ya kuambia watu. Utaenda na story gani mbinguni? Eh? Yaani utaenda na jipya lipi? Nani utaenda kumtishia kitu kule mbinguni? Kule mbinguni wataheshimika waliofanya vyema hapa.
Amen.
Waliozijua siri za huko wakazifunua hapa.
Amen.
Yesu anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yalivyo hapa. Unaelewa sasa? Maana yake una kazi ya kuhakikisha unafunua yote yaliyoko sirini, unayafunua hapa. Hiyo ndio itajenga heshima yako hapa. Wewe unakufa kwanza, umeenda hata kabla ya muda wako kwenda. Alafu kwanza ukienda kabla ya muda wako kwenda, unawekwa pembeni, ukakaa kule kasubiri. Jinga wewe. Ya wanaangalia rekodi zako za muda wa kwenda, wanakuta bado kabisa. Nawe unafika mbinguni unashangaa shangaa, malaika akuzoe naye vipi? Vipi? Unashangaa na mimi nashangaa tu niko hapa. Unafanya nini? Unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Ndiriumba. Ndiriumba, mbona jina lako muda bado? Umefuata nini huku? Sasa ule wako ukutane na malaika mwenye ukali na kuzabua kwanza kibao. Sasa hicho kibao kikukusaidia inabidi uje ushtuke na huku mwilini urudi kabisa. Sijui kama unanielewa.
Ukutana na malaika ambaye hana huruma akwambia pumbavu, kaa kule, kaa kwenye kona kule, kasubiri muda. Bado muda wako bado. Kama unanielewa sasa. Mshakaona watu wanakufa, hata mtu amekufa, hata amepigwa kibao, rudi mjinga. Kwa naishi kia sala sala. Si kama tunaelewana sasa. Ukishakuwa ndani ya huu ufalme, acha uzembe, acha maisha ya Ukristo wa maamuma. Ni Mkristo alafu haujui ufalme wa Mungu ukoje, unatembeaje, unaishije, chanzo cha imani yako hata ukumbuki uliaminije. Najua kuna maisha ya Wakristo yanasikitisha. Yaani kuna watu mko hapa mnamwamini Yesu, lakini hata hamjui kama mnamwamini Yesu. Niwape ushahidi? Niwape ushahidi? Kwa sababu ushahidi wangu utakuja kwenye kuwaulizeni maswali hapa. Nikikuuliza unamwamini Yesu utasema ndio, sio? Eh?
Amen.
Nitakuuliza unajuaje? Unajuaje? Na unamwamini Yesu kwa faida gani? Eti, Pastor Modi, nikikuuliza unamwamini Yesu kwa faida gani? Utaniambia nini?
Kwa faida zangu mwenyewe.
Zipi? Kula migebuka.
Hapana.
Nataka utafakari hilo, unamwamini Yesu kwa faida gani? Alafu utazame hiyo faida utakayoitaja. Je, nani ambaye hajaamini hana hiyo faida ulionayo? Ama hicho ulichokisema. Ukimwamini Yesu unatajirika, si ndio? Eh? Hamuoni matajiri ambao hawajaamini na hawana mpango wa kuamini? Tajiri namba 1 Tanzania ni nani? Mfikirie alafu ujiulize ameokoka? Ameokoka? Sasa kama faida ya kumwamini Yesu ni kuwa tajiri, huyo ana haja ya kumwamini Yesu? Ana haja?
Hapana.
Faida yake nini kumwamini Yesu? Lazima uwe Mkristo uliyekwenda mbali zaidi, uliyekwenda hatua ya ziada. Usikubali kuwa Mkristo unayeishi bila maarifa ya ufalme wa Mungu. Ni hatari sana. Unakuwa mtumwa. Mrithi siku zote awapo mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa, japo ni bwana wa vyote. Hallelujah.
Amen.
Okay, sasa wakati niko nakufundisha hili jambo la pili la haki kama tulivyoanza nayo ile Alhamis, leo ngoja tuanzie pale kwenye Warumi ile sura ya 14 mstari wa 17. Roho yangu inasikitika sana. Warumi 14:17, soma pale.
Warumi 14:17 Biblia inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa,
Ndio. Maana ufalme wa Mungu si kula wala
wala kunywa,
Sijui kama Wakristo ya maandiko wanasomaga. Sijui kama wanasomaga. Maana ufalme wa Mungu si kula wala nini?
wala kunywa.
Wala kunywa. Level ya kula na kunywa iko wapi?
Mwilini.
Eh?
Mwilini.
Iko mwilini, sawa sawa.
Amen.
Hivyo ni viwango vya kimwili.
Amen.
Sasa mtamuelewa Yesu aliposema ya kwamba mtu hatoishi kwa nini?
Kwa mkate tu,
Maana ufalme wa Mungu si nini?
si kula na kunywa.
Sijui kama unaelewa. Anasema maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Aha.
Anasema bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Soma taratibu hapo. Bali ni haki na amani na furaha Katika Roho Mtakatifu.
Na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Sasa nataka uyatazame hayo maneno matatu: haki, amani, furaha. Kwa nini aanze na haki? Lile neno haki pale ni righteousness. Haki. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Niko na kufundisha jinsi ya kuishi au jinsi ya kutembea katika nini?
Haki ya
Katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Kipengele chetu cha pili ni kipengele cha haki.
Amen.
Hakikisha baada ya kusimama katika imani na kuwa mtu aliyeamini, uishike sana neno la haki ya Mungu, au ulijue sana neno la nini? Neno la haki.
Amen.
Sema kulijua sana neno la haki.
Kulijua sana neno la haki.
Lijue sana neno la haki. Kwa nini? Kwa sababu katika kipengele hiki cha haki, hii haki ipatikanayo kutoka kwa Mungu, na ni haki ipatikanayo kutokana na msingi wa kwanza wa jinsi gani ya kutembea katika ufalme. Msingi wa kwanza tulisema ni nini? Imani. Nilisoma ile Warumi sura ya 5. Hebu go there. Warumi sura ya 5
Warumi sura 5 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani.
Okay. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika nini?
Katika imani.
Lishike sana neno la haki. Maana yake shika sana kujua, kufahamu na kuelewa ya kwamba umekwisha kuhesabiwa haki na nani? Na Mungu.
Amen.
Oh, yeah. Hivi niko naongea na watu hapa. Kuna saa huwa nahisi kumwambia Mungu moyoni mwangu ya kwamba Mungu unanionea. Sio, unanielewa?
Amen.
Kuna saa huwa namwambia Mungu nahisi unanionea. Sababu kuna wakati huwa nikiongea vitu hapa, nikimaliza tu Roho Mtakatifu ananiambia hicho ulichokiongea ni sifuri kwa kila mtu hapa. Sasa namuuliza kama ni sifuri ninafanyeje? Ananiambia hakikisha unatoa hiyo sifuri, namba zinaanza. Sio, unanielewa?
Amen.
Sasa wewe unafikiri hiyo ni kazi rahisi? Yaani umtoe mtu kwenye zero uanze kupandisha namba 1, 2 mpaka 100. Hivi mnaelewa? Sasa ninaweza nikaelewa kwa nini makanisa mengi yanafanya kazi nyepesi. Yanafanya kazi nyepesi.
Nyepesi.
Yaani yanaifanya dini kuwa kitu chepesi. Sio, unanielewa? Yaani wanarahisisha mambo. Ni kazi sana kudili na vitu katika nini? Katika uhalisia. Saa hizi hapa kama ningekuja na andiko jepesi tu, naanza kuwasomea Torati ya Mungu. Bwana anasema wazinzi na wachawi hawataingia mbinguni. Usiwe mchawi, acha uzinzi wewe. Na si vitu vyepesi. Yaani unakaa unamwambia mtu aache uzinzi, na wakati hata usipomwambia yeye mwenyewe anajua. Si unanielewa?
Amen.
Yaani unamwambia mtu aache uzinzi, kwani huyo anayezini hajui? Eh? Sasa kati ya wewe unayemwambia na yeye aliye na akili timamu ni nani? Si kama unanielewa?
Amen.
Acha kuiba. Na wakati hata anayeiba mwenyewe haibi waziwazi, anaiba kwa siri, sababu anajua hiki ninachokifanya kitakiwa kufanya nini. Unanielewa? Watu wanatafuta mpaka maarifa ya jinsi ya kuiba, halafu wewe unamwambia acha wizi, utasema yeye hajui ya kwamba yule wizi ni kitu. Alafu unatoka umewaambia watu 50 ibada nzima habari za kuacha, acha, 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 acha. Masaa yakiisha wanaenda nyumbani. Wametoka wapi? Wametoka kanisani. Alafu utegemeo na Wakristo hapo. Au na Wakristo hapo una washirika. Sio, unanielewa? Una idadi tu ya nini? Ya washirika. Sasa na ila pia naweza nikawaelewa. Naweza nikawaelewa. Naweza nikawaelewa. Ni kazi sana kuzifundisha siri za ufalme wa Mungu. Ni kazi sana. Sio wote mmekaa pozi kama mnielewi, mnanitazama tu kama huyu jamaa yuko anaongea vitu gani leo. Wengine mmekaa pozi la njaa, wengine la kushiba, wengine la kulala. Alafu nyinyi hamjui tu hapo. Mimi niko kuna Roho Mtakatifu, msaidie na yule. Yule aliyeshiba msaidie. Yule anayelala msaidie. Yule aliyekaa amekata tamaa msaidie. Ili haya masaa yaende vizuri. Kwa bahati nzuri hao watu kwa kutafutia na kiti hicho kina pa kuegamia, yani ukiegesha tu umeenda. Bora hata tuanze kuweka mabenchi ambayo hayana pa kuegamia. Yale mabenchi ambayo ukienda lakini makanisa ya leo na huko tunakoelekea tutaweka viti ambavyo tutakuwa tunawekea na sofa kabisa. Yaani sababu lengo ni kwamba tukiendelea tunaweka vitu na yani ukali tena hiyo plastiki unakalia sponge. Ukiegamia nyuma yako hivi ni sponge. Mungu wangu, wataenda mbinguni. Kuna siku malaika atakuja kanisani anambia mchungaji, unaona hawa, unaona wamela. Sababu ndio lengo kwamba huko tunakokwenda hakuna tena kukalia plastiki. Ni sponge, yani ukikaa hivi unasikia unakaribishwa. Kiti kinakwambia karibu. Ukipeleka mgongo hivi mgongo unasema asante. Sijui kama unanielewa sasa. Sasa wewe umeanza kukaa pozi la shibe kwenye kiti cha plastiki. Tukikufikisha huko itakuwaje? Bwana Yesu atusaidie. Alright, hebu turejee hapa mara moja. Anasema ufalme wa Mungu si kula na nini na kunywa, bali ni nini? Bali ni haki, amani na furaha katika nani? Katika Roho Mtakatifu. Sasa utagundua ya kwamba haki imepewa kipengele namba 1 katika nini? Katika ufalme. Na hakuna jinsi utaifikia haki ya Mungu pasipo kuamini. Ndio maana katika ile Warumi sura ya 5 Paulo amezungumza juu ya habari ya kwamba tukiisha kuhesabiwa nini? Haki ipatikanayo kwa nini? Kwa imani. Mwe na nini? Mwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kulishika na kulielewa neno la haki ili uweze kufaidi maisha ya ufalme, uweze kuishi na kuyafurahia na kuyaelewa na kutembea katika nguvu ya ufalme wa Mungu. Ni lazima ujue neno la haki. Neno la haki kwa maana gani? Kwa maana ya ile haki. Niliwaambia watu Alhamis ya kwamba dini zote zilizoko ulimwenguni, wanachokihangaikia dini zote ni kuhesabiwa haki mbele za nani? Mbele za Mungu. Wanaosali mara 5 kwa kutwa, lengo lao ni kuhakikisha wanakuwa wenye nini? Wenye haki mbele za nani? Ndio maana kutwa nzima inabidi wasali mara 5. Masaa yamepangwa. Si unanielewa?
Kuhakikisha kwamba kila baada ya masaa 4 wanaenda kufuta dhambi, sio? Kila baada ya masaa kadhaa wanaenda kufuta, na wanaamini ya kwamba kila akiingia akitoka ameanza upya.
Dhambi.
Yaani unapokutana naye pale ametoka kwenye nyumba yake ya ibada, yule ni mtu mpya, hana dhambi hata hii. Tunaelewana sasa? Kwa hiyo kwa muda ule ni mwenye haki. Masaa mangapi tena yakipita hapo zimejaa, inabidi awai tena kufanya nini? Sisi tunaelewana sasa? Wanatafuta haki, kuwa wenye haki mbele za Mungu. Na ndio maana nikakwambia usije ukaruhusu hata siku moja dunia ndio ikuelekeze jinsi ya kuishi, jinsi ya kuwa mwenye haki, jinsi ya kumpendeza. No, dunia haipasi. Inakuelekezaje na kati ya hata yenyewe haijui? Sisi ndio tunapaswa kuwafundisha wao haki ya Mungu inapatikanaje.
Amen.
Warumi imesema tumehesabiwa haki ipatikanayo kwa njia ya nini? Ya imani. Haki haipatikani kwa kusali mara 10 kwa kutwa. No. Maana tunapozungumzia haki, hii ni ile haki ambayo mwanadamu anahitaji kuhesabiwa vyema na nani? Na Mungu. Mwanadamu anahitaji kukubaliwa na nani? Na Mungu. Mwanadamu anahitaji Mungu aweke nini? Tiki.
Amen.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Hii sio ile haki ya mtu na mtu au ile haki utakutana nayo mahakamani. Hii sio justice. Hii ni righteousness. Hii ni ile haki ambayo unasimama kwa ujasiri kwa sababu unayo imani katika Mungu, Mungu ambaye ameumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo unahitaji, unajua kabisa kwa dhamiri yako. Oh, ngoja nikwambie vizuri sana. Dhamiri zote za waliookoka na wasiookoka zinajua kama ni wajibu wao kumpendeza nani? Mungu. Na ndio maana hata jambazi ambalo halijaokoka linajua kazi linayoifanya sio kazi sahihi, na linajua haimpendezi nani?
Amen.
Mungu. Na hajaokoka huyo, ila anajua kwa kazi ile hampendezi nani? Hampendezi Mungu. Sasa kama anajua hampendezi Mungu, maana yake anajua ya kwamba ni vipi aishi ili kufanya nini?
Pendeza Mungu.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Hapo sikwambie mtu aliyeokoka, nakwambia mtu ambaye hajaamini bado. Kwa hiyo iko sheria ya asili ndani ya mwanadamu kutafuta kuwa sawa na nani? Na Mungu. Na ndio maana kila dhambi aitendayo mtu anaijua, kwa sababu ile sheria ya asili inamwambia kwamba katika mambo haya unakosana na nani? Unakosana na Mungu.
Amen.
Na mwanadamu sasa, ngoja nikwambie kitu kingine. Hakuna jinsi anaweza akaishi kwa amani pasipokuwa na uhakika katika akili yake, dhamiri yake na ufahamu wake ya kwamba at least angalau ni kama kuna kanini, kuna kaamani kati ya mimi na nani.
Na Mungu.
Si kama mnaelewa. Sikwambia habari za Mkristo hapa, nakueleza habari za wanadamu wote. Hii iko ndani ya asili ya mwanadamu kutaka kupatana na nani? Na Mungu. Iko ndani ya asili. Na ndio maana hata wasioamini katika Yesu wamejiwekea vipindi vya kusali kupatana na nani?
Na Mungu.
Si unanielewa sasa?
Amen.
Wale sio kwamba ni Roho Mtakatifu anawaongoza kufanya vile. No, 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 no. Iko ndani ya mtu by nature, kwa asili. Kutafuta kupatana na Mungu. Kutafuta kuwa sawa na nani? Na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ni kiumbe cha kiroho. Na kama ni kiumbe cha kiroho, ana vinasaba vya kugundua ya kwamba maisha yake ni zaidi ya hiki kinachoonekana. Sikiliza, hawa wameokoka au hawajafanya nini? Hawajaokoka. Anajua ya kwamba maisha yangu ni zaidi ya hiki kinachoonekana. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya asili ya Mungu iliyoko ndani inampa taarifa hizo, inamjulisha hivyo, na inamtaka kutafuta hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana inapokuja kwa sisi wa Kristo inatakiwa iwe rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu kila jambo lilikwisha kufanyika. Hao wanaotafuta haki sisi hatuitafuti, tumeipewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika Kristo haki haitafutwi. Haki ni kipawa tumepewa, ni zawadi tumefanya nini? Tumepewa.
Maana maandiko yanasema inapatikana kwa kuhesabiwa. Mungu akuhesabu ya kuwa. Huwa nakusomea andiko moja liko nadhani katika kitabu cha Warumi, hiyo hiyo itakuwa ni 11:16 au 16:11, anaposema mtu na ajihesabu mwenyewe. Sawa? Jihesabu mwenyewe ya kuwa umefanya nini? Umekubaliwa. Ujihesabu ya kuwa umefanya nini? Unaelewa ile neno kujihesabu? Unaelewa hilo neno kujihesabu mwenyewe? Maana yake nini? Ni kuanza kusema 1, 2, 3, niko najihesabu. Kujihesabu mwenyewe maana yake nini? Maana yake nini? Mtu mmoja niambie. Kujihesabu mwenyewe. Karibu pastor.
Yaani ujihakikishie mwenyewe.
Jihakikishie mwenyewe.
Ndio.
Huyo ni mmoja. Mwingine kuhesabiwa. Jihesabu mwenyewe. Jihesabu mwenyewe. Jihakikishie mwenyewe, hiyo ni moja. Mwingine anasemaje?
Kukubali wewe mwenyewe kama umehesabiwa haki.
Kukubali wewe mwenyewe. Kubali wewe mwenyewe. Kama unanielewa? Nataka uweze kuyatazama haya mambo. Anasema jihakikishie wewe mwenyewe, alafu anasema kubali wewe mwenyewe. Unaona hilo jambo ni jambo gani? Ni jambo la wenye akili. Hilo ni jambo la wenye akili. Waga ninakaa mahali nasikia watu wanaambiana, bwana we jikubali mwenyewe, jikubali mwenyewe. Nisipojikubali mwenyewe nani atanikubali? Unajua waga wanaongea uongo hadharani. Yaani wakati unasema najikubali mwenyewe ni uongo, kwa sababu ungelikuwa unajikubali mwenyewe usingesema hilo neno. Kulisema tu ni ushahidi ya kwamba unahitaji watu wengine wakukubali ili ujithibitishe. Kama unanielewa? Kwa sababu anayejikubali hajitangazi. Kwa hiyo kitendo cha kusema bwana najikubali mwenyewe mimi, unajikubali mwenyewe, so tumekuambia tutangaza. Kama kujikubali unajikubali wewe mwenyewe, huyo unayemtangazia ni nani? Tunaelewana sawa sawa? Eti sasa kujikubali, si unajikubali mwenyewe? Ukishajikubali mwenyewe unahitaji ushahidi wa mtu mwingine? Eti bwana Msafiri, hivi wewe ukija ukaniambia mchungaji mimi najikubali, sawa? Okay, unataka mimi niseme neno gani? Si unanielewa? Mimi najikubali bwana. Mimi najikubali. Sasa kama unajikubali unaniambia mimi ya kazi gani? Nikishasema ndio, maana yake nimekupa ushahidi ya kwamba kujikubali kwako hakupo mpaka mimi nifanye nini? Nikukubali, ndipo na wewe ufanye nini? Utashangaa huyo mtu anayesema mimi najikubali mwenyewe bibie, kabla ya kutoka nyumbani alijiangalia kwenye kioo. Sio, unanielewa? Alijiangalia kwenye kioo, akapaka mafuta, akapaka wanja, yuko na. Tunaelewana vizuri? Alishangaika huko nani yuko hivi, yuko vile. Ai, wanawake wana kazi hawa. Unakuta nani? Sijui wanataka zile lipsheni ziingie mpaka wapi. Unaona mtu ameganda kwenye kioo. Sasa mmoja siku moja nikamuuliza, nikamwambia hebu nikamwambia jichukulie picha ya kwamba hivyo ulivyoganda na Mungu anakuacha na kuwa hivyo hivyo. Utatoka humu ndani. Vile vituko mnafanyaga kwenye kioo, siku moja Mungu akubakize vile vile.
Sasa yale yote mnayafanya ili weje? Ili weje? Yaani pamoja na kujiangalia kwenye kioo umefanya vituko vyote na nini, bado haitoshi. Inabidi utoke ili watu waanze kusema wuhu wuhu. Si unanielewa? Yaani hujasikia hivyo bado unatilia mashaka, hivi nilifanya vizuri au? Mtu mmoja siku moja akaniambia, "Pastor, umependeza." Nikamwambia, "Eh, umependeza eh?" Nikamwambia, "Poa." Akaniambia, "Sema asante." Nikamwambia, "Asante ya nini? Asante ya nini? Hizi nguo nimevaa nimenunua mwenyewe. Kiatu nimevaa nimenunua mwenyewe. Ukunipangia wewe kuvaa, nimevaa mimi kwa unyeri yangu. Mafuta nimepaka ni ya kwangu, nimenunua kwa pesa yangu. Perfume nimepiga ni ya kwangu kwa pesa yangu. Si unanielewa? Okay, sasa wewe unaniambia nimependeza. Sawa sawa? Niseme ile asante kazi yake nini? Eh? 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 Amenunulia vyote. Umependeza, asante. Sikia niwaambie, ile asante ina kazi. Sawa? Na ndio maana huwa mnaitafuta. Sasa wengine wachache ndio tulikuwa, sababu huwa hatujali, tulikuwa hatujui maana yake. Siku moja nikakaa nikatafakari, kwa nini mtu akiambiwa amependeza atakiwa aseme asante? Akasema okay, ni sawa, kwa sababu unaweza ukatembea ukatoka maili 5 kwa mguu mpaka mjini, hakuna anayegeuka kukuangalia. Utasema wanapishana na msukule, si unanielewa? Alafu ulishafanya jitihada za kutosha kuhakikisha umependeza, si kwa sababu mbuzi wa kutazame. Eti mnapendezaga kwa ajili ya mbuzi na ng'ombe? Ni kwa sababu unajua kuna watu wengine nitafanya nini? Nitakutana nao. Kwa hiyo unapendeza kwa ajili ya wale. Kwa hiyo ikifika mahali wakasema umependeza, inabidi useme oh, asante, sababu kibarua nilichokifanya ni kikubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa nakufundisha hiyo nakupa, nataka usilichukulie poa ukaona neno limesema jambo, ukaona andiko limezungumza juu ya kitu, tafakari mara mbili. Niliwaza sana Paulo aliposema jihesabu mwenyewe ya kuwa umekubaliwa mbele za Bwana. Nikajua ya kwamba kujihesabu ni kazi kubwa. Kufika mahali ukakubali mwenyewe, hiyo ni imani. Tunaelewana sasa? Hiyo ni imani. Na ndivyo ilivyo haki ya Mungu. Haki ya Mungu inapatikana kwa imani. Lazima ufike mahali uamini ya kwamba Mungu amekuhesabia haki ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo lazima ujiaminishe. Hicho kibarua ni kigumu kwa sababu hakina mtu anayethibitisha. Bora hata unapovaa mavazi ukapita barabarani, watu watageuka. Wanaweza wasikwambie umependeza, lakini wewe utajua kwa nini wanafanya nini, kwa nini wanageuka. Unaelewa sawa sawa? Utajua kwa nini wanageuka, na kule kugeuka kwao ndio utukufu ulio nao. Unaelewa vizuri? Lakini kufika mahali unatembea kwenye anga la kujihesabu mwenyewe, hiyo ni hatua kubwa sana, na ndio maana imekuwa ni kazi ngumu kwa Wakristo walio wengi kufanya, kujihesabu mwenyewe.
Kumbe sio level ya wanadamu tu, kumbe hata Mungu anafanya hivyo. Si ndivyo tumesoma katika ile sura ya 5 ya Warumi? Mkiisha kuhesabiwa haki. Nani aliyehesabu? Nani aliyehesabu? Mungu. Mkisha kuhesabiwa haki, maana yake Mungu inafika mahali na yeye inabidi akuhesabu wewe ambaye haukukamilika ya kwamba umefanya nini? Umekamilika.
Amen.
Sio, unanielewa?
Amen.
Na ndio maana hakuna jinsi utahesabiwa haki bila Yesu. Ilibidi Yesu aje kwanza atimize yale yote ambayo wewe usingeliweza kutimiza, ili kwamba mapungufu yako yahesabiwe ndani ya nani? Ndani ya yeye.
Amen.
Sasa kama hujafika mahali ukapokea kuhesabiwa haki ambako Mungu amekuhesabia kwa sababu uko ndani ya Yesu, sikiliza, hautoweza kuishi na kudhihirisha uhalisia wa ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa na mashaka na maisha yako. Kila hatua utakayoichukua ya masuala ya kiroho itakushinda kusogea mbele, kwa sababu utahisi haujawa na haki ya kutosha kufanya hivyo.
Amen.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Kila hatua ya kila jambo, hata ukisimama hivi unataka muujiza wa kutoke kwa Mungu, utashangaa unaanza kujiuliza, nina haki gani ya kupokea huu muujiza? Kwa sababu utakapoyakagua maisha yako utakuta hauna nini? Hauna haki.
Amen.
Halafu mtu usiyekuwa na haki unatarajia muujiza utoke kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Unataka Mungu aingilie jambo fulani kwa haraka, lakini saa unataka Mungu aingilie hilo jambo, wakati tu unawaza kuliitia jina la Bwana, unajikuta hauna haki ya Mungu kuingilia. Tunaelewana sawa sawa? Lakini kumbe haki unayo. Shida ni moja, ni kwamba haujaelewa ya kwamba haki unayo na haujataka kulishika sana neno la haki. Umebaki kwenye haki ipatikanayo kwa matendo ya sheria. Na ndio maana unapojikagua, unachokikagua ni yale matendo ya nini? Ya sheria, wala si matendo ya haki. Unakagua matendo ya sheria, maana haki inapatikana kwa imani. Na maandiko yanasema ufalme wa Mungu kodi yake namba moja ni haki. Unapotaka kuona miujiza, unapotaka kuona uponyaji, unataka kuona mambo makubwa ya kimungu, unataka kuona siri za ufalme zinafunguka kwako, ni lazima mara zote unapotembea rohoni, unapotembea na kwa kulitia jina la Bwana, uwe hauna shaka ndani yako, umejihesabu ya kwamba mimi ni mwenye haki wa nani? Sio kama mko mnanielewa. Hata unapofika mbele za wanadamu, unafika mahali wanadamu wanasema, huyu hamna bwana, huyu tuna mashaka naye, huyu anafanya hivi, huyu anafanya. Wanaanza kukuhukumu kwa matendo ya nini? Ya sheria. Sikiliza, nataka unisikilize vizuri hapa. Wewe unatakiwa bado usitembee kwenye ule ufahamu, kwa sababu ukatembea kwenye huo ufahamu hauna tofauti na mtu anayefuta dhambi zake mara 7 kwa kutwa. Hauna tofauti, sababu unatembea kwenye haki ipatikanayo kwa matendo ya nini? Ya sheria. Ndio maana wewe inafika mahali Wakristo wengine wanakataliwa, kwa sababu kuna watu wamekushuhudia mahali ukifanya jambo ambalo si zuri, alafu kesho wanafika mahali eti wanakukuta na wewe unaimbisha kwaya. Haya mambo sasa hivi yamepungua kwenye kanisa letu. Zamani yalitusumbua sana. Yalitusumbua sana. Tulikuwa tukitoka kwenda huko mitaani, labda kuna shughuli fulani ya kikanisa, nikiita watu wa praise waje kuimba, ilikuwa ni mtihani. Ilikuwa ni mtihani kwa sababu uko mtaani kwao, sio, unanielewa? Halafu huko mtaani kuna jinsi wanafanya nini, wanajulikana. Halafu saa hiyo mchungaji anaita watu wa praise, ni muda tunakwenda sasa kumsifu Bwana, nataka tukamsifu Bwana hapa. Sasa tazama hilo kundi la wanaokuja kumsifu Bwana. Ibada moja nilifika mahali nilipoita watu wa sifa, nikaona wote wamesizi, Waliposizi nikawatazama watumishi niliokuwa nao, nikawaambia sogeni hapa, tunaanza. Tusipoanza hii ngoma hao watu kule hawachomoki. Inabidi tuichangamshe kwanza, ikichangamka utaona wanachomoka mmoja. Tukaanza. Tulipoanza ndipo watu tena wanakuja kujiunga kupitia mgongo wa nyuma. Nikamwambia mtumishi mmoja yuko karibu, si unaona tuko tunaongezeka, wewe kazana tu, tutakuwa wengi. Nikamwambia ninajua kwa nini. Kwa sababu wanajua hawana haki ya kuitwa kundi la sifa. Hawana haki ya kuonekana ya kwamba hao ndio wanamtukuza nani? Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna matendo yao wanajua yanafahamika hapa, na wanajua jamii hii itawahukumu kwa matendo yao. Na ni kweli, tulipotoka kwenye hatua hiyo, watu walipoanza kuwa wanajikongoja na kujitambua, sasa wanakuja. Ukiita praise, watu njoni tumsifu Bwana. Watu walipoanza kuwa wanakuja, walikuwa wakisimama watu kwa ujasiri. Nasikia kundi kule watu wanaanza kucheka, wengine wanainama na kuanza kunong'onezana, na huyo na fulani. Na mimi nasema safi sana. Walikuwa wajui kama na huyu fulani wanayemjua hivi anaweza akawa kinywa cha sifa cha nani? Cha Mungu. Si kama wananielewa? Kama mchungaji nilikuwa nayaona na ninajua nayapima na nikajua ni wakati tu yataisha. Leo hii tukienda mahali hata hatujaita sifa, watu waishakuwa tayari na mic, tena zinagombaniwa. Bwana Yesu atusaidie. Na hata jamii haisemi tena. Kwa nini? Kuna vitu sijasema kwamba mmekuwa wakamilifu, msijisifu. Lakini kuna vitu wao wenyewe wanathibitisha ya kwamba vimefanya nini? Vimebadilika. Wanathibitisha ya kwamba vimebadilika. Sasa fikiria kama tungeendekeza kile kicheko cha jamii na kusema ni kweli hawa bado hawajawa na sifa ya kufanya nini? Ya kumsifu Bwana au ya kumhudumu. Wakati ninaanza kuwaita wachungaji mahali hapa wachungaji, wengine walikuwa wananifuata kabisa. Usema mchungaji huyu mode mode. Yaani mtu anakuja kama anataka kunitafuna. Natulia, naambia ya. Ndio huyo huyo huyo. Huyo huyo. Nikamwambia unafikiri watumishi wa Mungu waga wanaanguka kama machungwa kwenye mti? Hao hao ndio tunatengeneza. Nikamwambia nitakupa ushahidi. Unamjua mtu anaitwa Paulo? Huyo mnamuita Mtume Paulo. Alikuwa anaitwa Sauli. Unajua kazi yake kubwa ilikuwa nini? Hata kama mchungaji, hata kama. Naambia sasa hata kama inakuwaje? Basi katuletee baba yako aje kuwa mchungaji hapa. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu nilazimika siku moja nikamwambia okay sawa hamna shida, basi katuletee baba yako au mjomba wako aje kuwa mchungaji. Katuletee. Mjomba wangu. Nikamwambia kwa nini? Mjomba wangu ni mganga. Nikamwambia huyo huyo. Bwana Yesu asaidie. Ya kwa sababu wachungaji nilioweka mimi kwa viwango vyake vya haki hawafanyi nini? Hawafiti. Nikasema basi yule tutafutie watumishi. Tafuta kwenye familia yenu. Najua una wajomba zako na baba zako wadogo. Sasa, mjomba. Nikamwambia yeye huyo huyo. Sasa mjomba ni mganga, ambia eh. Nikamwambia sasa niambie kati ya mjomba wako na huyo mchungaji fulani bora nani? Bwana Yesu asaidie sana. Haki ipatikanayo kwa njia ya nini? Yeah. Lazima ufike mahali kama Mungu alivyokuhesabia haki, na wewe ujihesabu hivyo hivyo, ndio utaweza kupiga hatua zingine za nini? Za kiroho katika ufalme. Hujafanya hivyo utachelewa sana. Sio tu kuchelewa, hata maisha yako ya kiroho yatachelewa kubadilika. Kwa sababu ili tabia mbaya ife, lazima iwepo tabia ya kuibadilishia. Tabia mbaya haiwezi kufa kabla hujapata tabia mpya iliyo nzuri.
Kwa hiyo lazima tabia mbaya na tabia nzuri wakutane, alafu mmoja amshinde nguvu mwenzake. Sasa Wakristo wengi mmefundishwa ya kwamba lazima tabia mbaya atoke kwanza ndipo tukupandie tabia nzuri. Haiwezekani,
Amen.
hakuna kitu kama hicho. Na ndio maana kuna makanisa watu wanakaa wanakuchunguza kwanza meza ya Bwana mpaka miezi 6 ishe, miezi 7, miezi 8. Tunakuchunguza, tunakuangalia kwanza kama huyu anastahili kula meza ya Bwana au huyu bado, bado, bado. Kwa hiyo tunasubiria tabia mbaya ziishe. Na ndio maana kanisa limejaa waongo. Sasa mtu anafikiria hivi, nitakaa situmii meza ya Bwana mpaka lini? Inabidi aanze kufanya maigizo kanisani, aanze kuigiza utakatifu, aanze kuigiza tabia njema ambazo hana. Na kwa sababu nyewe mnatafuta kumuona na kumjua kwa jinsi ya mwili, mtasema ya hapa sasa anafaa. We. Paulo akasema kuanzia sasa hatumjui mtu tena kwa jinsi ya nini?
Ya mwili.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikiliza, ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, ni haki, amani na furaha katika nani?
Amen. Katika Roho Mtakatifu.
Unataka kupokea muujiza wako? Sikiliza, usianze kuwaza mapungufu ulio nayo. Waza ni nini Yesu alifanya kwa ajili yako ili wewe uwe nani. Unataka kuyaona matokeo ya ufalme? Sikiliza. Oh. Na hii ndio maana maombi mengi ya usiku ya Wakristo huwa yana toba nyingi. Hizo mnaziita toba na maungamo, si ndio? Yaani mtu kwa sababu anaogopa kuangiwa na wachawi usiku, anatafuta jinsi gani atapata haki ya kuwa salama usiku ule, na anajua hana haki ya kuliitia jina la Yesu kama yeye ni mchafu. Kwa hiyo anapiga magoti chumbani kwake usiku, anaanza maombi ya maungamo. Atakaa hapo anaungama, anaungama, na usingizi unampitia hapo. Umelala dakika 30, umefanya nini? Umefinywa. Saa umefinywa, unaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la. Wakati unasema kwa jina la Yesu, huko unajiuliza hivi, kwa nini umenifinya na wakati kabla ya kulala niliomba? Unaanza kukumbuka, wakati ninaomba sikumaliza nini? Niliishia kwenye nini? Kwenye maungamo. Na hata maungamo yenyewe kuna dhambi 7 nilizifanya nini? Nilizisahau, nilikuwa sijafanya nini? Kwa hiyo unakuta tu unakubali mwenyewe kama ni haki yangu kufanya nini? Kufinywa. Kanisa, simama, simama. Simama kwa miguu yako. Wakristo mkiishi hivyo mtachelewa sana. Ipokee haki ipatikanayo kwa njia nini? Kwa njia ya imani. Ukiipokea hiyo, hakuna jambo litakalochelewa. Maana maandiko yanasema ukishakuwa na haki, kinachofuata ni amani na kinachofuata ni furaha katika nini? Katika roho.